Micshariki, Micshariki, Micshariki. Yeah. Mike inayozunguka na kufika kila nchi, kila nchi ya Afrika Mashariki, ili kukusanya na kukupa taarifa zinazohusu mambo yote ya hip hop. Yeah, na wana hip hop wenyewe. Ukiongelea culture umefika penyewe. Mahojiano, uchambuzi sambamba na ufafanuzi wa miradi tofauti ya wana utamaduni, iwe single, EP, mixtape na santuri. Ni one click away, dakika 0. Na pia kazi za wabunifu wengine, wajasiriamali na wapiga midundo.
Anyone who ever dreamed could look at me and know I dream of you. And
Yo, inakuwaje East Africa? Naitwa Fredrick, unaweza ukatumia Fedoo, ni MC wa hip hop kutoka Tanzania na ni mwakilishi katika albamu ya Micshariki. Nimeshiriki kama MC pamoja na Msito. Kwa hiyo mnaweza mkakaa na mkasubiria ili kujua tumefanya nini kama vijana, na tunawasilisha mawazo yetu ya East Africa ambayo nimelenga sana Kenya na Tanzania. Mnaweza mkaa mkasubiri na mkaona tulichokifanya humo ndani.
Look at me, look at me. And anyone who ever dreamed.
Kiufupi najisikia furaha sana kushiriki kwenye albamu hii hapa ya Mashariki Ya Fikra kama MC kutoka Tanzania, kuwasilisha mawazo ya vijana wadogo yanayolenga mambo yaliyopita, yaliyopo na yanayoendelea. Yaani najisikia vizuri kwa ujumla kwa sababu pia mimi imenijenga na inazidi kunijenga kiufupi. Ushirikiano na Msito ulikuwa mzuri sana. Tuliweza kushirikiana japo ilikuwepo wewe yuko mbali, lakini bado tuliweza kushirikiana vizuri mpaka kufanikisha jambo hili, kutoka kwenye uandishi mpaka kuingia studio na kurekodi mpaka tukakamilisha hichi kitu. Pia tuliweza kushare mawazo kwa pamoja, kitu ambacho kimeweza kutengeneza jambo hili hapa kubwa kabisa.
Anyone who ever dreamed.
Na mchakato mzima kiufupi ulikuwa fresh. Baada ya kuwasiliana na mwenzangu Msito na baada ya kupata mada ambazo zinatakiwa zitokee kwenye hii album, pale pale tuliweza kushirikiana kwenye idea na pamoja tukaanza kuandika. Na kutokana pia na kwenye kuingia studio, kwa sababu yeye yupo Kenya na mimi nipo kwetu Tanzania, tuliweza pia kukubaliana kwamba yeye anaweza akafanya kwao kule na mimi nikafanya huku. Nikapata studio ambayo ni North Block pale, nikawa na rekodi na Dr. Louis, na yeye akawa anapiga kule Kenya Truce Label kule na producer Kdawg. Mwisho wa siku mambo yakawa vizuri na tukamaliza vizuri kabisa.
Of you.
Mradi kiufupi una ngoma 21 na mashabiki watarajie elimu na burudani, kwa sababu kule kuna baadhi ya ngoma zimelenga kuelimisha jamii na kuna nyingine pia watu wataweza kupata burudani kidogo, lakini kiujumla watarajie vitu vizuri kabisa.
Anyone who ever dreamed.
Mradi huu umegusa vitu vingi, kama tulivyosema kwamba unaitwa Mashariki Ya Fikra. Mradi huu umeweza kugusa engo mbalimbali ikiwemo siasa, kuna dini, tumeongelea mambo ya uchumi. Sana sana tumelenga vitu ambavyo vinatuzunguka sisi hapa.
Kwa hiyo kama kule ukiangalia kule utakutana na track inaitwa Dini, kama kule tumeongelea mambo ya dini, kuna siasa, na pia mradi umelenga pia vijana, watu wazima, pamoja na mtu yoyote yule anaweza akasikiliza na akapata elimu na akaburudika papo kwa papo. Kiukweli kwa mimi naona sasa hivi hali ya hip hop kiujumla naweza nikasema ni nzuri, kwa sababu nikiangalia kila siku zinavyozidi kwenda watu wanazidi kuachia miradi tofauti tofauti. Kama ukiangalia mwaka jana watu wengi sana wameweza kutoa kazi za hip hop. Mwaka huu wenyewe umefunguliwa na hip hop. Mimi naona ni nzuri, na cha msingi tu ni kuzidi kukaza na kuzidi kufanya tu kazi kwa juhudi kila siku. Albamu hii inapatikana kwenye digital platform zote. Kwa hiyo ni watu tu kusubiria wakae tayari kupokea hichi kitu ambacho kinakuja, kwamba ni kitu kikubwa na kitakuwa ni cha tofauti, na watu wategemee mambo mazuri kutoka kwangu mimi Fedoo na Msito. Kwenye mitandao ya kijamii unaweza ukanifuatilia pale na ukanipata kwa jina la Fedoo, ambapo Instagram pale natumia jina hilo hilo Fedoo, Facebook pia natumia Fedoo, YouTube kule pia natumia Fedoo. Unaweza ukaenda na ukaangalia baadhi ya kazi zangu na ukanipata kwa njia hizo hapo. Yeah, kwanza ningependa kabisa nitoe shout outs kwa Micshariki kwa kuandaa mradi huu hapa. Pili, shout outs kwa Msito kwa kuweza kufanya naye kazi na kushirikiana naye mpaka tunamaliza, ni kitu kikubwa. Shout outs nyingine ni studio ambayo nimeweza kufanyia vocals zangu pale North Block Records Arusha kwa Dr. Louis. Shout outs nyingine pia Grandmaster Record wamechangia pia kwa namna moja ama nyingine. Shout outs nyingine kwa mchizi wangu J Yankee na machizi wote walioshiriki katika hichi kitu. Pia shout outs nyingine kwa director Abdul Malik nyuma ya kamera, tunakushukuru na watu wote walioweza kushiriki. Pia shout outs kwenu wote mnaongojea huu mradi, asanteni.